Kama mtu anakohoa humu ndani. Halo? Kamugisha. Sasa huyu anayekuwa humu ndani ni nani? Eh, halo.
Umeficha nini? Umeficha nini? Unavuta bangi? Unakula mrungi? Unakunywa pombe? Sasa kwa nini umeficha? Umeficha nini?
Iko nini nyuma ulichoweka?
Umeficha nini? Umeficha nini?
Usimpige.
Ni manini haya? Haya ni manini? Kwa nini unaniona unaficha? Umeanza kula madawa ya kulevya. Unakula unga. Ni manini haya? Madawa. Unaumwa?
Mbona nyingi hivi?
Madawa. We mtoto. Ha? Unaumwa nini?
Yaani mzee, mimi muda ule tulivyoagana kidogo nilikuwa sijisikii vizuri. Yaani moyo wangu kidogo unaenda mbio, nahisi kama nina pressure hivi. Kwa hiyo imebidi tu niende pharmacy wanipime, lakini kwa ushauri wa dokta ameniambia nitumie hizo dawa afu nitakuwa sawa.
Sasa kama unaumwa, si inatakiwa tuagane? Haya, ungeenda huko ukazidiwa, ina maana natafuta watu wawili. Jamani, kwa kichwa hiki kimoja kutafuta watu wawili nitaweza? Kichwa kimoja mnakitia majanga. Hili sijamaliza. Wewe unaumwa magonjwa mazito, unakwenda huko hospitali peke yako. Si ungesema ba mdogo, nakwenda hospitali, usinitafute. Nitaweza jamani kutumia kichwa kimoja kutafuta watu wawili?
Umekosea. Inatakiwa umuombe samahani baba yako.
Halafu kitu gani kinachokufanya wewe unashindwa kustahimili
Kwa mzigo wako.
hili jambo? Tayari tupo nalo, ndio tumelianza sasa. Wewe unachanganyikiwa, yani kuliko hata mie mwanamke mwanangu kweli. Nini sasa, wapi panauma? Eh?
Kamugisha, kwani unaumwa nini ndugu yangu? Si ujielezee ndugu yangu, sisi ndo wanaume wenzio wa kutuambia.
Yaani mimi nahisi kitu kinachonisumbua tu ni moyo. Kwa hiyo yani ile pressure nini, ile kupotea kwa mama na vitu vinavyoendelea kidogo moyo wangu hauko sawa.
Okay, sawa, una haki ya kuwa hivyo. Basi wewe nenda nyumbani kapumzike. Sisi kuna sehemu tunaenda katika mambo ya utibabu, njia mbadala. Unajua mwanangu, dunia